Karibu tena. Maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi kutegua kitendawili cha mauaji ya mfanyikazi mmoja wa hazina ya NHIF katikati mwa jiji la Nairobi siku ya Jumatatu. Lillian Waithera alipigwa risasi katika barabara ya Kaunda alipokuwa akielekea nyumbani kutoka kazini. Mauaji ya Waithera yamezua maswali chungu nzima, familia yake sasa ikitaka majibu, kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Ni katika eneo hili la Kaunda Street katikati mwa jiji la Nairobi ndipo Lillian Waithera, mfanyikazi wa shirika la bima ya afya ya NHIF, alikumbana na mauti. Kulingana na walioshuhudia tukio hilo la Jumatatu wiki hii, Lillian Waithera alikuwa akitembea na baadhi ya wafanyikazi wenzake saa 11 jioni na ghafla akaanguka.
It happen around 5, 5:10 up 5:15. Huo mama alikuwa anatoka na mwenzake wanaenda nyumbani. Mama akastuka akajishika kifua hivi na ameangalia juu. Sasa hata mimi kwanza nilifikiria ni ameshikwa na ile mshtuko wa roho. Sikujua ni nini ili happen. Ndio huyo rafiki yake alikuwa naye akamleta hapa kando na hivyo ndio ilienda tu.
Awali wenzake walidhania kuwa Lillian alipatwa na mshtuko wa moyo, lakini taarifa za madaktari baadaye zikawa kama mshtuko kwao. Lillian alipigwa risasi kifuani na mtu asiyejulikana. Mlio wa risasi pia haukusikika na yeyote.
Jioni yake polisi kukuja, tuanza kusikia ati ilikuwa risasi.
Kama ametoka tu jioni kazi vizuri, anatembea akienda nyumbani, kitu tu inatoka mali imetoka inampiga na ameanguka chini na hapo hapo amekufa.
Ikiwa ni kisa cha bahati mbaya au alikuwa analengwa na mtu fulani, ni maswali ambayo maafisa wa polisi wanachunguza. Familia ambayo imesikitishwa na mauaji ya mpendwa wao inasema Waithera amefanya kazi kwa zaidi ya miaka 15 katika shirika la NHIF.
Hili ni jambo ambalo limetupata kwa mshtuko mkubwa, kwa maana Mary hakuwa na shida na mtu yeyote. Hata pale kazini alikuwa ni mtu mchangamfu, hata kwa wafanyikazi wenzake alikuwa ni mtu mchangamfu. Hakuna sababu yote ile ambayo unaweza weka kusema kwamba labda Mary kuna mtu alikuwa anamfuata.
But I wouldn't say Mary had any known enemies that would do this. Yeah. So it was actually a shocker to start hearing the news that somebody actually shot at her. That we prayed and hoped that it was a stray bullet or something, but clearly, I guess more investigation needs to be done.
Anybody yule anajua Mary, for heaven's sake, God, Mary is just an innocent soul. Yeye kazi yake ni kusaidia watu. She loves helping. Mary should help anybody. Hata kuwa na shida ya nini, ukiwa shida ya kadi, despite who you are, atakaye kujua, she'll help you.
Hata familia hii inapoanza maandalizi ya mazishi ya Lillian Waithera, wanataka maafisa wa polisi kuwapa majibu ya mauaji ya mpendwa wao. Ben Kirui, runinga ya Citizen,